Lusia Msalila Magazi ni mama wa watoto 11 akiwa mke wa Peter Zakayo. Alioana na mume wake Peter Zakayo mnamo mwaka 1978 tarehe 15 ya mwezi wa pili.
Tangia 1900 na ngapi? 960 na 70 na ngapi huko ndo mmeoana?
978 mwezi wa pili tarehe 15 tukaoana.
Ndo mkaoana. 1978 tarehe 2, tarehe 15 mwezi wa pili.
15 mwezi wa pili tukaoana mpaka wa leo Mungu ametujalia.
Ndo mkaoana. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ukihesabu ni kama miaka ambayo haipungui 46 kama sio 45 kwenye ndoa, na tuko watoto 11 ambao tulizaliwa hapa. Bahati mbaya kati ya hao 11 mmoja ndo ametangulia mbele za haki.
Ilikuwaje rahisi kwake kuishi na kudumu na mume wake kwa takribani miaka 47 ya ndoa? Huyu hapa Lusia Msalila Magazi anaeleza.
Huwa ni kuvumiliana tu kati ya ndoa, mwingine ajishushe, mwingine awe juu. Sana sana we mwanamke ujishushe, ndio mtaishi vizuri kwenye ndoa yenu. We mwanamke usiyajali yote yale.
Pia Lusia Msalila Magazi akuishia hapo tu, akapata wasaa kuelezea juu ya uzao wake wa watoto 11.
Nina mizao 11, lakini watoto wangu wengine nimewazaa usiku wote, lakini hawa kula na Doto nimewazaa saa 5 Jumapili.
Mchana.
Tunajua ndoa za zamani na za sasa hivi ni tofauti. Hapa Lusia Msalila Magazi anatueleza ilikuwaje na ni jambo gani ambalo yeye alifanyiwa na alilivumilia mpaka sasa, ambalo angefanyiwa binti wa sasa hivi asingeweza kulivumilia.
Kama wasichana wale huwezi ukaweza. Naweza katoka mume wangu hapa nyumbani, anaenda anatafuta mali, anakuacha bila hata senti, hata shilingi 100. Anasema mimi naenda kutafuta, hata ana hela unamwambia nipe basi angalau hata 5,000 hiyo, anakuambia sasa na mimi huko nakwenda itakuwaje? Naambia basi basi mume wangu nenda tu, siwezi kuuzia riziki yako na wewe ulizopanga. Mungu huwezi ukajua amekupangia nini. Unakaa bila hata 100. Unatafuta mwanamke uwe lazima uwe mpalanganaji. Unapika pika kibiashara, unapata kihela, unaendelea na familia yako mpaka mume wako atakaporudi. Unaendelea kuishi na maisha. Kama waleo hawawezi. Ataamua kabisa kutoka mume wako na kuacha hata bila hata senti. Waleo hawawezi.
Mzee aliondoka kwenda kutafuta akakuacha bila hata 100
Mwaka mzima bila hata 100.
mwaka mzima.
Lakini ivumilia mimi na familia yangu na mgahawa wangu. Mungu alinipa kipaji, gharama yangu ya kupika hoteli. Hiyo hiyo hoteli imekuza wanangu mpaka leo ninayo.
Kuna mambo mengi ambayo wanandoa wanafanyiana. Hata yeye anatueleza ni jambo gani la ziada linalomsaidia ili aweze kudumu katika ndoa yake ambayo mpaka sasa inazidi kushamiri na kupendeza.
Kati ya ndoa mkioana, kuvumiliana. We mwanamke usi unamjali sana mwanaume akitembea, ukirudi kelele, unamchunguza chunguza.
Unamchunguza chunguza,
Inatakiwa we ni mlezi wa familia, mama.
kaa na watoto wako.
Mama familia, kaa na watoto wako, ule watoto wako wakikua na we utapata chochote kile. Na Mungu ametuzushia neema mpaka kwa sasa tunaishi wote, tuko pamoja. Kwa hiyo maana ya ndoa ni kuvumiliana. We mwanamke ujishushe, usiwe mbele, mwanaume ndio awe mbele. Ndio maana mnavumiliana tabu na raha zote.
Miongoni mwa watoto 11 aliyowazaa Lusia Msalila Magazi, wawili wao ni mapacha wa kiume, yaani Doto pamoja na Kurwa. Hapa anapata wasaa kueleza utofauti wa watoto hao na watoto wake wengine, hata namna walivyokuja duniani.
11, lakini watoto wangu wengine nimewazaa usiku wote, lakini hawa kula na Doto nimewazaa saa 5 Jumapili mchana.
Mchana.
Tena nilifurahi sana Mungu alivyonipa hawa watoto.
Kwa sasa ni ngumu zaidi kumuona mwanamke akizaa watoto zaidi ya 10, hata zaidi ya 5. Kwake ilikuwa ni rahisi kiasi gani kufanya hivyo, na anaeleza ni sababu zipi zinazoweza kuwafanya watoto wa kike wa enzi hizi za sasa wasizae watoto wengi. Lucia alikuwa na mengi ya kuzungumzia hilo. Machache kati ya hayo ni haya.
Tufanye tufanikiwe kuzaa watoto wengi, sababu mishemishe za sasa zimezidi sana, na madawadawa, mara wanafunga kizazi, mara wengine wanatolewa kabisa. Sasa mara wengine wanakuja madawa inatoka mimba.
Sasa inakuwa kila mtu na mawazo yake. Sisi tulikuwa tuzae watoto wengi kwa sababu hao watatulea mbeleni, tulikuwa tuchunguzi chochote kile. Kwa sasa watoto wa siku hizi wanachunguza chunguza sana, hawataki kuzaa watoto. Wengine wanatoa mimba na kunywa madawa, anazaa mtoto anamchoma hata kwenye mti.
Je, kwani zamani hakukuwa na dawa za kuzuia mimba?
Madawa ya kuzuia mimba yalikuwepo, lakini sio zaidi na zaidi. Ukipenda wewe mwenyewe unayatumia. Wengine walikuwa wanakataa. Wanakuambia jifunge hili kamzizi haka, ujifunge hata mwenye kiuno unajifunga, lakini unaona tu madhara yake yanakuzuru, baadaye unalivuna unaacha. Hadi nizae tu, unazaa tu vizuri tu, lakini kwa sasa wampenda sana, wanauaua watoto sana, mimba zile wanatoa sana, wanatumia madawa, wanatoa masindano ya kizazi ya majira. Sasa watoto wa siku hizi hapo imekuwa ni shida.
Tunatambua kuzaa watoto kunalenga kuja kuisaidia familia baadaye, hasa baba na mama yao. Lucia anatueleza faida za kuzaa watoto wengi na hasara za kuzaa watoto wachache.
Faida ya watoto wengi hawezi wakalingana kila roho yake. Mwingine anakupa hiki, mwingine anasema na we mama, kwani unatuomba tena, hujazeeka vizuri, uzeeke kwanza ndio tukuhudumie. Lakini wenye mapenzi mema watoto wanakusaidia tu, hata kimo hiki wanakusaidia vizuri tu. Lakini kama watoto wachache nao wana tabu zao. Wanaweza wakaacha hata kukusaidia. Unasema labda ningezaa watoto wengi ingekuwa afadhali. Hasara ya watoto wachache, huwezi ukafaidika na raha ya uzazi sababu umezaa watoto. Watakusaidiaje hao wawili tu? Mungu naye huwa hakatai kuchukua. Mungu lazima atatoa kamoja, unabaki na kamoja. Lakini kama Mungu amekusaidia amekupa watoto wengi, atachukua, haji kuchukua. Atakobaki nao hao ndio watakuonaje? Watakusaidia kati ya maisha yako.
Hata hivyo, kwa sasa watu wengi hujiuliza katika ndoa, je, kwa maoni na mawazo ya haraka haraka, ni mwanaume ama ni mwanamke ndiyo tatizo kubwa hasa? Lucia Msalila Magazi yeye kwa upande wake aliona tatizo lipo upande wa wanawake.
Changamoto sana sana ipo kwa wanawake.
Kwa nini?
Wanawake raha zimewazidi, usharati umezidi, ndio maana wanashindwa hata kuzaa watoto wengi, hawataki kabisa. Mkuta wanaambizana kabisa, mimi siwezi kubeba mimba, ni chafu kabisa mimi, mimi bala kazi gani? Mimi hamna kabisa, siwezi kabisa hata kuzaa mimi.
Sio tu kuishi katika ndoa miaka 45, lakini pia Lucia Msalila Magazi akasema kwa upande wake anashauri wanawake wasiwe magolkipa nyumbani, wawe na biashara zao za kufanya na sio kuwategemea waume zao, kwani hata wao hukosa mara moja moja.
Halafu mwanamke usikae bila biashara, lazima nawe uwe na biashara ya kuwa inafanyaje, inasaidia saidia hata familia yako.
Ndio, umekaa,
Kukosa sio umekaa tu hivi, Kukaa ugolikipa haitakiwi.
sio golikipa wanasema hivyo.
Unaweza kukosa hata kwa sabuni, hata kwa daftari kwa wanafunzi, wanasema wanangu, pambaneni tutapata tu, na Mungu kweli anashusha baraka, unapata, unawanunulia.
Lucia Msalila Magazi ambaye ndiye mama yake na mmiliki wa jukwaa la kimtandao la Zakayo TV akapata wasaa wa kuzungumzia Zakayo TV na kuwakaribisha wadau kuweza kuiwezesha na kuifuatilia.
Waendelee kukupenda na waendelee kukutazama na kuzidi kukuwezesha kukuweza zaidi na zaidi. Naomba Mungu akusaidie sana na watazamaji awasaidie, washushie neema, ashushie Roho Mtakatifu akaongoze mawazo mazuri.
Na kufikia hapo tunafikia tamati ya 2 in 1 ndani ya Zakayo TV. Hakika umepata mengi na kuweza kuyajua mengi. Endelea kufuatilia Zakayo TV ili upate vitu vingi zaidi, hasa vinavyohusu elimu ya maisha ya masuala mbalimbali. Hii ni zaidi ya darasa bora kwako. Ulikuwa na mimi Dotto Zakayo. Uwe na siku njema. Usisahau kulike, kushare, kucomment, kusubscribe na kutufollow katika mitandao yetu mbalimbali ya kijamii. Kupata hayo na mengine mengi, usikose kufuatilia ndani ya 2 in 1 ya Zakayo TV.
Zakayo TV, the home of everyone.
Unatazama Zakayo TV, the home of everyone.